Kuwa hivi. Afande, nilegezee kamba ili unitoroke we fala. Mimi siwezi kutoroka afande, lakini hapa nilipo nina upwiru umenizidi. Sasa nitaka niingie hapo baa nikaokote hata short time moja nikaichape kidogo nipunguze uzito.
Sasa huyu
You know, nikishaingia kule jela sitakuwa na uwezo wa kusuuza rungu.
Hii ni maajabu.
You so beautiful my life.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Mbona nanikatalia nisikubusu sasa? Kitumbi, mdomo wako unanuka kama shimo la choo. Kijana, wewe ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Hapana, mimi sina virusi vya ukimwi, sijaathirika bado. Bwana mdogo, una virusi vya ukimwi? Hapana, mimi sina virusi vya ukimwi kwa maana sijawahi kuzini wala kufanya mapenzi na mtu mwingine zaidi ya mke wako. Ha, manina. Kitumbi, hebu nitajie njia za upumuaji. Hapo ni pua, mdomo na kujamba. Chamwino, mimi hapa nakupenda sana, nataka nikuoe. Umuoe nani wewe? Hmm? Umeshaichoka mizoga yako huko ndo unarudi kutoa sisi wastaarabu. Koma, nenda kaendelee kula mizoga yako. Ah, my dear, mbona kama hivyo? Sasa kwamba mi ni fisi mpaka nikale mizoga? Mbona mi mstaarabu tu jamani? Why mimi? Aku, wala mimi sijasema wewe ni fisi, lakini kumbe unajijua kwamba wewe ni fisi. Sasa maana umejitambulisha mwenyewe. Hongera baba fisi, endelea kula mizoga yako.
Kijana, kumbuka ya kwamba kuathirika haiwezi kuwa ndio mwisho wa maisha, sababu maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo wala usifedheke, wengi wanaishi tu hata walioathirika. Kwa hiyo nitakavyokupa majibu.
Wewe daktari wewe. Sasa buluchu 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 nini? Daktari, wewe niambie tu kijana, wewe umeathirika na ukimwi, hebu chukua vidonge uendelee kumeza. Sasa sio unaanza buluchu buluchu buluchu. Ah, aisee, kusema kweli Yanga msimu huu inafanya kufuru ya pesa. Sasa kati ya huyu tajiri anayetoa pesa benki na huyu tajiri ambaye pesa zake ziko benki, utofauti utaonekana tu, ngoja muone wenyewe. Haiwezekani mtu unakuwa bahili kuliko hata jina, yani shenzi kabisa. Yani just imagine. Ah, matajiri wengine sijui wanafikiri hela zinazaliana zinapeana mimba huko benki. Shenzi kabisa, hela zenyewe tunaenda kukopa sisi maskini. We Kitumbi, kwa nini umenileta huko porini? Kwa sababu nataka niichape leo hii. Leo lazima niitofyole hiyo. Kwa hiyo sasa umeona mimi nimefanana sana na hivi vichaka. Eti Kitumbi, yaani mimi wakuchapiwa porini kweli? Kwamba mapenzi gani ya porini bwana, hata yanogi. Hapo sasa unakosea. Mapenzi ya porini yananoga. Kumbuka hata Adam na Eva walianzia kufanyia porini. Nikimwona simba namuonea huruma, anajiuliza maswali bila hata kujali, anateseka uwanjani kama hana wazazi. Simba simba nimewapiga kimoja cha nguruwe. Ah, wangetaka vingi basi wangefia pale pale. Yaani umekaa zako hotelini umetulia, unawaza kuhusu namna gani utatoboa katika haya maisha. Mara ghafla anatokea mbaba wa heshima kavaa zake suti ya gharama kweli kweli. Ah, ukasema zako moyoni kwamba hatimaye nimefanikiwa sasa, huyu jamaa atanitoa kimasomaso katika haya maisha. Ghafla anakaa anakwambia, oya mshikaji, nikuelekeze jinsi ya kubeti.
Bwana Kitumbi, wakati Yanga wanasema kwamba watamtambulisha X Factor, wewe ulielewa nini katika kichwa chako?
Mimi hapa nilielewa X ya kule Google.
Mimi nadhani mbinu ya kumkamata huyo mhalifu ni kutumia mpango wa 442. Njia pendwa kabisa hiyo. Hakuna mfumo ambao rahisi kama huu.
Hivyo wewe afande, asubuhi umetumia bangi aina gani? Manake sikuelewi, unaongea utofyoro gani? Unakera nyoko. Baba mkwe, nimekuja kumrudisha binti yako.
Kwa nini unafanya hivyo kijana wangu? Kwani kuna changamoto kwenye ndoa yenu?
Just imagine mwanamke anakula kilo 2 za ugali, kilo 3 za wali, Nyama ukipeleka kilo 1 anaonja tu hadi inaisha kabla hajafika sebleni.
Sasa huyu.
Anazidisha chumvi kwenye michuzi, yani ananipikia masalo, yaani nyanya zilizooza. Bwana Kitumbi, ukiwa kama shabiki wa Simba Sport Club, una lipi la kusema kwa niaba ya mashabiki wenzio? Who is Simba? Who is a fucking Simba Sport Club? Ah, naumia. Yeah, nachoka mimi.
Kivipi sasa? Unacheka nini? Kipi kikuchekeshacho?
Unajua nacheka kwa nini? Nashangaa kuona mwanaume amekaa kwenye kitengo cha mapokezi. Kwa sababu gani? Manake wewe unavutia. Bora nirudi jela, huku mtaani maisha ni magumu. Bora nirudi jela, jela, jela. Bora nirudi jela, huku kula kwenyewe ni kwa shida.
Sasa huyu.
Bora nirudi jela, maisha ya mtaani ni magumu sana. Bora nirudi jela, nikale ugali wa bule.
Sawa, ngoja nikupeleke wakakidi Kimbure Kitope huko jela, wala usijali, minyapara haina huruma. Huko jela utabidi uvumilie miti ya wanaume wenzio huko jela.
Ah, ui, nakufa.
Eti oh, mapenzi starehe, kutofyolana starehe. Hivi wewe unaijua starehe ya kunya?